Shukrani za dhati kwa Jalali kwa kuweza kutupatia njema hali. Karibu kwenye video kali tunayokijali, tunayokubali, yaliyo kweli, maswala sahili. Mie niite Farhan Ali. Shukrani za dhati kwako mtazamaji, imekuwa ni mwaka ambao tumefanikiwa sana, ni mwaka ambao umesimama na sisi kwa kidete, ni mwaka ambao hatimaye hatutakuja kusahau. Miaka ijayo itakuwa yenye mafanikio zaidi inshallah. Na kumbukumbu tu ama kumbukizi ya mwaka huu, tungependa kuweza kukuletea videos ambazo zimekuwa kali sana na ambazo wewe umeweza kuzipenda na ukazitizama vyema kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh guys, this is your boy Shutter B Billionaire Bidare. Nilikuwa nataka tu kusema nashukuru manze, 2019 imekuwa good so far, tumetoka mbali since day one from Wankupende from right now on Mr. Bidare. Tuko na mpango ya kuleta video zenye zimewapendeza nyinyi watu, video kama 4 5 zenye zimekuwa hits so far 2019 na mnazipenda, ikiwemo your favorite video Wankupende tutaiweka pia. Tunawashukuru, tunawapenda tukiwa na Farhan. Yes, jina yake ingine ni Tawakal, hajawaambia. Tunawapenda wenye tumefanya nao kazi pamoja na wenye hatujafanya nao kazi pamoja. We love you Somali people, Wakenya wote tunawapenda. Garissa people, one love manze. Video zenu zina come soon, tusha shoot kila mahali. One peace.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All thanks to Allah the Almighty, and thanks to Farhan Ali, jina yake ingine Tawakal. Tumepitia naye mambo na hiyo kicheko yake yenye imenionyesha the platform yenye anamshukuru sana. And all thanks to those people yenye nimefanya nao mavida, any person, any guy, any lady yenye nawashukuru sana leo. 2019 was my year that yenye nimeingia kwa ground nikashine yenyewe behind Tawakal. Tawakal ni Farhan Ali yenye hiyo jina imetoka juu ya alikuwa anapenda kukula choma choma sana yenyewe. Sikupenda kwake. Asanteni sana. Thanks, one love.
Kupenda mtu na Kisomali mtu anaweza isemaje?
Kisomali wakupende.
Wakupende. Na kama building inataka kujengwa?
Building alajenge.
Oh, na ukitaka kama unataka kuchukia mtu?
Na kuchukia mtu? Wankuchukie yani.
Ah, na kwani Kisomali na Kiswahili zinafanana? Wakupende, wakuchukie.
Wala jenge. Sini unajua Duqbilow?
Ah ah, simjui huyo.
Hujui Duqbilow?
Na sasa babe, sinataka pesa salon. Unaona venye nywele yangu kwanza inakaa. Like 5K hivi.
5K? Waad ka dartay biraan 5K inatoka wapi?
Si kwako babe. Kwani ni mimi nafaa kunipea, si ni wewe?
Biraan waad waalatay kawdhe. Ruuxaama iska soo nar waad waalanta saan kuma
Kadhaa ndio na mbesa umbie. Nenda mbesa huyu.
La xagee suurada baqbaqdha meesha nadi 5K kula pesa iko lakini waad waalate jarmada.
Ati unasema?
Ah, we Sata. Sata. Sata, si uningoje.
Hey.
Sasa, Imagine mimi.
Poa sana.
Umekuwa aje?
Mimi niko tu poa.
Ai, si umepotea. Siku hizi hata upita pitangi huku tukuone.
Walinifukuza hapa. Sijuzi walisema nimeenda niliiba mahindi.
Ai.
Nikaama tu nihame.
Wait, kumbe hata nyinyi mnakulanga mahindi?
Na kwani unaenda wapi?
Ah, mimi nimeamua kuhamia kabisa. Mimi nimekaa nikaona hii maisha ya Nairobi. Imagine nyanya tunauzia mtu 10, nani atanunua? Mimi nikaona hii biashara yangu inaniendesha hasara. Niende Garissa. Niende huko nitafute kimtu kinioe tu kiniweke hapo kwa nyumba nikurange. I'm so tired, I cannot do this anymore.
Siku hivyo unaenda Garissa?
Naenda Garissa. Ah, by the way, si kwani ni Garissa?
Ah, sisi tunaishi Garissa bana. Ah, shikilia.
Ai, by the way, si tuende.
Garissa. Utawezana na Garissa wewe?
By the way, maisha ya Garissa iko aje?
Hey, maisha ya huko ni mzuri.
Majirani. Sasa nitakuwa na maneighbors watani accept venye mimi si Msomali.
Ukienda kuishi Garissa, kitu ya kwanza majirani, kama unaenda kutumia stove, hakuna gas, lazima utumie jiko ndio wakuombe moto asubuhi.
Oh.
Hiyo inakuanga kawaida ya Wasomali.
Kwa hivyo wataniongeleza
kabisa, lakini asubuhi unaomba wanakuomba kibiriti, hiyo ni kawaida ya Wasomali.
Ah, venye mimi sipendi kuombaomba sasa. We kama watani accept na hii na mimi si Msomali, mimi am good.
Sasa utaenda kuishi wapi Garissa?
Wacha nikutafutie. Unajua
Ah, mimi nishapata nyumba. Sasa do I look that stupid? Mimi naweza hama Nairobi na Mombasa kazi sijui naenda kuishi wapi? Naenda kuishi Burapunda. Unajua kwa nini? Ah, ngoja nikuambie mbona niliambia huko. Kwetu kunaitangwa Burapesa Isiolo. Sasa vile nilihamia Garissa, nikasema naishi mahali iko na bura juu watu hawawezi kuwa different sana. Ama
Kwa hivyo Bula Punda ndio unaenda kuishi.
naenda kuishi Burapunda eh.
Msichana uko na akili bana. Ai, ai, ai. Sasa Bula Punda, lakini kuna shida moja.
Ni mahali mzuri.
Wasichana huko wako na shida.
Yeah.
Wanapandanga miti kama vijana.
Kutafuta network.
Hapana. Hapo ndio bado hata serikali ya huko inajaribu kutafuta. Unajua serikali ya Garissa na Kenya ni tofauti.
Eh.
Hujajua?
Mimi nilikuwa nadhani serikali ni same.
Hey, huko Garissa hata by the way hata maji iko, maji imejaa, imejaa. Lakini shida ya maji governor amepeleka kwa mto.
Sa kuko na mtu kabisa.
Tulikuwa na river mbili, the river and the source na river Tana. Hii ingine imetolewa ikabaki tu river Tana saa hii. Na hiyo sijui inaweza toa siku gani.
Ai, si vitu zote unaniambia, lakini nitakumbuka na vile nakuanga na akili ingine.
Alafu tuko na two rivers Garissa.
Uongo.
Hujui?
Uongo.
Unaona ukiwa tu Garissa town, kuna mahali inaitwa Al-Waqaf.
Eh.
Two rivers ni kubwa. Sasa shida nini?
Ah, maisha yangu iko about to change.
Building yote ni cyber tu wanafanyia kazi, ni cyber kila mahali, cyber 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 cafe, cyber cafe.
Oh.
Umeelewa?
Ama niende nifungue pia mimi kazi ya cyber cafe huko.
Unaweza anzisha biashara, unajua kupeleka tuktuk.
Eh, ah, mimi look at that muscle. Mimi hakuna kazi siwezi fanya.
Enyewe unakaa mwanaume. Sasa Garissa unaenda leo ama kesho?
Saa hii.
Umehama tu.
Nimehama tu. Ah, mimi sipendi stress.
Lakini huko kuna jua. Unajua huko kuna jua. Umeona hiyo jua huko?
Ah, si pia mimi ni mhot sasa hata kama kuna jua kuna shinda gani?
Ah, lakini jua ya Garissa ikikupiga.
Eh.
Juzi beshte yangu alienda huko na kiherehere, akaenda na Infinix, Infinix ikamchoma jua jua. Saa 8 ikifika huwezi tumia simu.
Oh, haina shinda, mimi sikuangi na simu.
Ah.
Eh.
Ah. Sasa nini ingine unataka kujua?
Ah, nini ingine nataka kujua? Hey, alafu hii kitu mimi sitaki kusound mtribal, lakini sasa wakati wa elections huko kuna kuanga aje?
Bas, hapa kwa election Garissa hakuna shida. Unaona tukichagua MP, governor, senator, women rep, huyo ni mwanamke mbakaji, hata wewe unajua, si ndio? Women rep mwanamke mbakaji. Bas, hatushughulikangi na vitu zingine. Lakini sasa shida ni usiku huwezi lala Garissa. Harusi. Mbona harusi ya Wasomali vile inakuanga? Sikanga tu pi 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 magari. Ushasikia hiyo?
Sijaienda harusi ya sasa nikienda huko nita make sure nime make friends wengi.
Yeah.
Sasa hindi nitakuwa na chakula. Maharusi in a week wanawananga kama siku ngapi? Siku 4 in a week, si ndio? Kwa hivyo mimi budget yangu ya supper sorted. Ah, mimi kabisa nitafit in kabisa.
Ah, sasa Garissa umejifunza Kisomali sasa?
Hey, nifunze. Nifunze salamu.
Kama nini, kama nini?
Akamu ni kusema hiyo ni Kiborana.
Ah, hiyo sio Kisomali wewe, hiyo ni lugha Isiolo. Kama unataka kusema
Oh, kwa hivyo bura pesa ya huko haitafanana na bura punda yetu.
sasa kama hiyo lugha yetu sasa wa Somali kuna lugha yenye imetokea smart sasa hii ni Sheng.
Oh, eh.
Sasa ukitaka kusema nitakukumbuka, unaambia wankuso kumbuke.
Wankuso kumbuke.
Hey.
Ah, mimi ni first runner wankuso kumbuke, hiyo nitakumbuka hiyo.
Si umesikia hii ya juzi hapa, hii juzi ilikuwa ina trend wakupende.
Wakupende.
Wakujenge.
Wakujenge.
Wakuchukie.
Mimi sitaki mbandrak.
Oh, pole. Lakini si ni kuchukia tu.
Sasa mimi sitaki kuchukiwa.
Mkikosana na mtu obvious najua mtakosana na Wasomali huko. Wanakuanga wazuri na wabaya.
Sasa unani discourage.
Sasa nikufunze Kisomali gani?
Si unaniambia nitakosana na watu, sasa nikaa ninaenda kukosana na watu naenda mbona?
Sasa ukikosana na mtu ukikosana na mtu mwambie wanikuchukie yeye.
Aki yes, tuendanise tu.
Mimi labda uniambie wanikupende.
Eh. Sasa hiyo nayo si nitakuwa na kundanganya?
Unipendi?
Hapana, si mimi nakupenda tu kama vile nakuonanga ukipita, labda nipende hiyo nguo yenye umevaa.
Uone mimi ni nguo.
Ah, we sasa nitaachwa na basi bye.
Umeenda?
Eh, tutaonana.
Sawa, usalamiana watu Garissa.
Eh, nitakuwa nakuambia vile kunaenda update.
Sawa, hizo bagi mbili kwani sawa.
Ni nguo.
Excuse please, nataka kupita niende ndani ya home.
Unataka kupita hapa?
Eh, nataka kupita.
Na wenzako huko wanapita mtihani?
Watu sizoeana wewe kwanza, na nikuulize kwanza, nani aliwaambia mkuje muishi hapa? Rent hamwezi lipa usiku, kazi yenu kupiga kuni na mnakuja kuishi hapa.
Cheki, nakwambia tafadhali. Nataka kupita.
Tafadhali.
Eh.
Ah, wacha nikwambie kitu moja msichana, mmekuja kuishi lini hapa kwanza? Hamjakaa siku mbili unakuja kunitoa kwa mlango. Unajua
Cheki, mimi utaniambia hivyo. Nimesema utoke hapa nipite. Kwani utaniambia ambia hivyo ya nini?
mimi?
Eh, hapa ni kwetu. Kwani utanifanyia nini?
Wewe unajua unaongelesha nani?
Nani? Sawa ni nani?
Wacha nikuambie kitu moja. Hii plot kijengwa nilikuwa hapa. Huwezi kuja kuniambia takupita takupita hapa.
Oh, leta title deeds tuone basi kawe ndio umejenga hapa. Mi huwezi niambia kitu nakwambia kijana. Huwezi niambia kitu.
Yaani ni game yangu nimeweka chini.
Cheki, ninyamazie, nimesema utoke nipite niingie.
Yaani siku karibu nje sijagonga mtu. Lately mara ya mwisho niligonga mtu.
Gayo huyu, so nipige tuone kama unaniweza.
Wewe unanijua mimi?
Ah, try, hebu jaribu uone.
Wacha nikwambie. Mimi naweza kukugonga uende hospitali kuandikia maji ya maharagwe.
Fanya action, acha kuongea, fanya action.
Action.
Eh.
Si unipe tu 2 weeks. Nitakuja nikuchape.
Ah, kwa nini si saa hizi? Si ufanye tu saa hizi.
Wewe ni kijana, wewe ni msichana unaniongelesha hivi.
Eh, wewe unaona ni nani?
Ameshona sema haitani.
Wewe utasema sema tu hivyo lakini nakwambia utoke hapa nipite na sikubembelezi na sikuombi. Nimekwambia utoke.
Sasa nikuulize, si boyfriend yako anakuanga na shida wewe? Uko na attitude.
Cheki, nimesema utoke nipite. Mimi usiniulize ulize hapa maneno mingi.
Nikuulize. Unaweza pigana na mimi wewe? Unaweza pigana na mimi?
Wacha takupigana. Nakwambia wewe hata kijana hawezi niambia kitu. Mimi namkatia, mimi siwezi katiwa.
Acha nikwambie. Mimi huwezi niletea upuzi yako. Mimi naweza kukugonga, umesikia?
Cheki. Ah, mimi ndo nakwambia hadi mimi ndo nitaoa mtu. Mimi siwezi olewa mimi. Mimi niolewe na mwanaume.
Sasa wewe unaweza katia nani? Unaweza
Guys, utulie uone. Hebu niambie ngwe uone ka star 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 tupa mstari moja uingie box. Sema tu ngwe.
Mwe.
Eh, sema tu ngwe.
Unataka kunikatia?
Ah, sema tu ngwe uone.
Hey, unataka kunikatia mimi?
Ah, nani si ni wewe?
Wasikia? Uko na bahati leo sijakula lunch. Mimi ningekuja nikugonge mbaya sana. Otherwise unaweza ingia hii mlango sitaki.
Cheki huyu kijana, surudi hapo uone ka siwezi kuingiza box. Urudi. Hebu niambie ngwe uone ka sitarudi. So niambie tu ngwe.
Wewe songesha mguu huko.
Cheki, sema ngwe uone ka sitakukatia. Sema tu ngwe.
Kumbe ulikuwa unanitaka.
Si mambo ya kukutaka, nataka kukuonyesha wasichana pia wanaweza.
Mimi siwezi ingia box yako.
Uwe mimi huwezi niambia kitu.
Kumbe si useme tu ulikuwa unanipenda kusema tu kweli.
Nishakwambia. Hakuna kitu nakupenda, mimi naweza penda mtu kaa wewe aje. Mwenye unakaa hivi umekonda. Wewe sasa cheki.
Sasa story kuona imetokea wapi hapa?
Nimesema niambie tu ngwe uone kama sitakuingiza box. Tu niambie tu ngwe. So useme ngwe uone.
Rusha nisikie.
So usikie.
Rusha.
Ah, no, ukiingia box unasema, usikose kusema, unakubali matokeo.
Sawa. Hey.
Useme.
Aile badana. Ayo.
So usikie wana ikirusha. Najua ufanyagi kazi ya posho mill, but me feel safe vile umeunga. Lakini umekonda. Mi naweza sema je umeunga wewe? Siwezi sema. Ah. Suseme ingine. Suseme tu ngwe.
Hebu rusha ingine, rusha ingine.
Sujaribu.
Mimi wana
So try kunikatia.
awe rusha, wewe rusha, wewe rusha.
So try.
Ai, mimi siwezi kati ya mwenda wazimu.
Sijui nikuite mogoka juu vile kimapenzi umenichana.
Moka mimi. Wewe wacha mtusi moka mimi tena.
Ah, za wewe unaweza, ndio maana nakwambia mimi sikupendi nini, nakuonyesha naweza ingiza kijana box. Eh.
Ai, moka unachana
Hivyo sasa, kaa ujarada shauri yako.
kurada.
Asijui hivyo. Venye kio kijana, mimi huwezi niambia kitu. So cheki, suende. Suende, unangojea nini suende?
Ai.
Ah, lakini kuja hapa, hebu nipe namba yako. Nipe haraka.
Namba yangu.
Eh. Nimesema nipe namba yako ni nini?
Na nguvu.
Eh, na nguvu, si ati nakubembeleza. Eka haraka.
Adungu daba gudume wallahi bila adunga mu daba gudume.
Nasema nyenye nyenye. Andika namba wewe, andika.
Ma ikufstatan.
Cheki, na nikikuita hapa date unakuja. Yaani nikikupigia tu hivi kosa kushika hadi 1 minute ndio utajua ujui.
Sata. Hello? Sata.
Imagine ameanza kuniplay tena na hata hatujaanza kudate miezi 2. Sasa mimi nitafanya nini? Aki yes, hata si ukuje unihug ama hata at least unikeep company. Unakuja? Aki thanks me, hata sijui ningefanya mimi ingekuwa huko kwa life yangu. Sawa basi nakungoja. Niko tu hapo home na chill. Unakuja? Sawa, I'm waiting. Thank you. I love you too. Sawa. Ah, sasa. Sasa, oh, nimekumiss.
Jambo. Pole pole.
Umekuaje? Acha. Ah, twende.
Haki. Mambo?
Poa.
Haki.
Umekuaje?
Pole sana. Nilisikia venye uliniambia kwa simu. I'm very sorry.
Haina sinda lakini at least I have a shoulder to lean on.
Alafu haki, wacha, unajua nilikuwa natafuta hii nafasi sana miaka mingi. Nikuje nikutane na wewe, alafu tuongee tu mimi na wewe. Ah, kuja tu, usiogope, kuja kuja.
Mbona unatembea hivi na side hivi?
Hivi ni style imetokea, ni inaitangwa binomial nomenclature. So ni kile cha tunashikilia. Anyway, wacha leo nifungue roho.
Mbona hiyo jina inakaa familia?
Jina familia, si ndio? Inakuanga kwa CRE.
Oh.
Ah, wachana na hiyo kitu. Wacha leo nifungue roho.
Wewe kwani wewe ulisoma CRE?
Ama ni CRE tu imesoma na mimi. Wewe huyo hakuna shida. Sasa wacha. Haki, uliniambia umeachwa.
Imagine.
Oye. Kwani huyo mwanaume ni nani amekuacha hivyo?
I know, si unaona vile anakaanga akinitesa.
Mwenye ulinitumia picha yake. Pia anavaanga sura la material.
I know.
Okay, check.
Lakini at least I have friends like you.
Anyway.
Watu wenye wanacare na hata hawataki anything in return. You are just a close friend.
Na close friend. Anyway, wacha mimi nifungue roho. Haki tutembee huku maisha huku ni chini. Unajua mimi ni mtu wa Runda.
Mimi nakuelewa. Lakini imagine mimi na stress juu ya mboi wa nduthi hapa na mimi I have friends like you.
Haki si uache tu kuniita friend.
Watu tu sasa Sata, are you trying to say you are not my friend?
Now I'm your friend but si unajua friends for friends.
Najua you are always there for me. Aki na appreciate. Hakuna hata siku moja nishai kupigia hata uchukue 30 minutes kukuja.
Unajua wanasemanga qof markaa pendayso anakuanga tu umempenda. Umeona hiyo ni proverb ya Kisomali.
Ah.
Ujaijua. Alafu kuna nini, wacha unajua nataka
Mimi najua sijuangi. Ah, by the way, Sata leo nahisi njaa. Twende uninunulie kuna chicken wing.
bas kabla tuende kwa hiyo chakula. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie toka first day venye tulikutana.
Niambie.
Unajua Gaturi, mimi kusema tu kweli, mimi nimekupenda na roho yangu yote.
Mi najua sina kuanga mrembo.
Si ngojea.
Na alafu I have a good heart.
Ngojea, ngojea, ngojea. Hii niko serious. Unajua mimi ni ngumu sana nikiwa serious. Leo nataka ufunge macho.
Naelewa.
Nataka tu ufunge macho. Shika, fungua.
Ah, thanks. Inanukia poa, asante.
Thanks.
Oh, Sata. Aki, you're the best friend I have ever had.
The weather is hot but I should control. Lakini kusema tu kweli, mi nakupenda na nakutaka. Nataka kuwe demu wangu mimi. Usiniite bro mimi. Mimi niko serious aki. Niko serious.
Sasa hizi ni gani tena umeanza sasa? Yaani msichana hii Nairobi haezi pata tu just a friend mwenye mko close to someone supportive, ni kila mtu mwenye unapata anataka kukatia.
Sasa nakupenda.
Ah, sasa hizi ni gani pia wewe umeanza? I had my own stress and you just had to come and stress me some more.
Sasa nimekupenda.
Sasa umenipenda kitu gani na wewe sasa? Huku unasikia mimi I love you, I love you just like
I love you.
just a friend. You are just a friend. Mimi nakuangalianga vena venye tumezoeana, mimi nakuangalianga naona wewe ni bro tu.
Ah. Aki mimi sitaki nikuwe bro mimi. Mimi kwani unaniita bro mimi? Sitaki kukua bro mimi. Mimi nataka nikuwe chali yako mimi. Sitaki kuwa bro.
Mimi unajua nakuonanga tu hivi, hata hiyo sura yako pekee inakaa comedy, nasikia tu kucheka. No wonder leo umevaa suti hapo, ulikuwa unadhani utakuja kuniingiza box na tusuti. Ah, you men are just the same. Hakuna hata different. Na wewe unakujanga hapa kila saa ukinidanganya vile oh, I'm a different man. Ati you men and dogs I'm different.
Yeah. All men are donkeys except Shatta and your father and my father. Lakini kusema kweli, acha nikwambie, mimi nitakupeleka Garissa, wewe ndio kunywa maziwa ya bula mzuri. Mapenzi si unajua venye nakuanga ngumu. Saa hii siwezi nikakuachilia tafadhali. Na naona kuna masikio mbili, obvious utanisikia. Sasa wacha nikuambie Gaturi, mimi niko serious na nakupenda tafadhali. Maneno ya kuniita bro, ati oh you are my friend, ati you are keep, mimi sitaki. Mimi nataka nikuwe chali yako, sitaki.
Mimi kama nakuonanga hivyo hutanilazimisha mapenzi. Mapenzi si kitu ya kulazimisha.
Sasa si mimi nakupenda.
Sasa si wewe uko nayo tu, mimi sina.
Sasa tutumie yangu, shida iko wapi?
Shinda ni eti mimi nakuonanga kama bro, hata nikikukaribia sasa nakuona different it is.
Ay, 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 mimi unanikasirisha sasa, unanikasirisha mimi, unanikasirisha. Siwezi vaa suti hivi alafu unakataa nini? Unaona venye nimevaa leo. Mpaka
Lakini nyinyi nini usumbua nyinyi wanaume? Yaani you know I have my own problems na unakuja na mashinda zako sasa unakuja kuniongezea I'm hurt, you are hurting me more and I thought even you are different. I thought you are the only different man I have in my life. Mimi hata sitaki kukuona tena na usikai niongelesha tena, umesikia? Hata sitaki kukuona tena, leave me alone. Nonsense.
Sasa wasichana wa Meru pia wanakuwa na kierere kwa nini? Nimevaa suti ya supa hivi kutoka juu mpaka chini. Alafu anakataa na hii maua hata sijalipa. Nimeacha tu deposit.
Anigu waa iska soo galaa marka carruurtii yareereedna way soo galeen mar dhow. Awee kuwa garaacay mayga waa kuwa
Wewe mzee, fungua wewe.
ya maxay tahay kaasuu saa uma hadli jireen ya kee weye ka garaacaya muxuu ah waa kuwa
Unakataa kufungua mlango mzee?
ee
Habari yako?
waa fiicanna.
Sasa zimeanza na unafunga funga mlango kwa nini wewe?
Oo unaharibu malango yangu.
Mlango naharibu aje wewe mzee? Habari yako?
Unataka nini?
Wako wapi watoto wako?
Wewe unawashma nama.
Mimi ni mtu wa census.
Sasa
Census hii ya kuhesabu watu. Unaishi aje peke yako wewe ni mzee hapa? Wako wapi watoto?
watoto yangu nakuja sahi.
Hebu ite watoto wako waite. Nataka watoto wako haraka.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtu wa census. Naitwa Shatabidare.
Census. Shatabidare.
Mzee usinitusi, hiyo jina mimi ndo nafaa kutamka. Shatabidare, nimekuja census.
Wewe wacha mali yangu. Nana yako ama
Hii ni serikali inafanya kazi na unaongea.
alafu unachukua ile remote yako.
Remote sasa utumii na TV umezima. Hebu ita watoto wako wapi? Mama pia.
Maxaa sheegaya wuxuu? Maxamed Cali Xuseen Farxiyo Kabayare Xaliime Cadey Caaisha Xaliimo Kayfiya waxaa dhan soo yaaca aabe waa nala haystaa aabba soo yaaca.
Ai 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 mzee.
Maxaa dhacay aabba?
Maxaa
Aabba, maxaa jira?
Qofkan korsan baa na soo galay aabba.
Hao watu ni wengi aje?
Muxuu rabaa?
We.
Sema maasha Allah waa ni watoto yangu.
Maisha kwani mimi ndo nimewazaa? We.
Aabba, muxuu rabaa ninka
Habari zenu?
Wuxuuna leeyahay bal dhegaysta aab la hadal cadw aab.
Ai ai. Mimi kwa jina naitwa Shatabidara.
Unataka?
Mimi ni mtu wa census. Huyu ni baba yenu?
Mbona unaingia nyumbani?
Ebo toka toka toka.
Toka. Maya aabba, ninka la hadlayna fadhiiso. Haya, maxaa rabta?
Habari zenu?
Unaitwa nani?
Naitwa Anzal Adei.
Mbona?
Ha u sheegin magacaaga saxda aabe. Ha u sheegin.
Fartuun, Fartuun weyn alidhaha.
Wewe unaitwa nani?
Siman.
Siman.
Ha u sheegin aabe magaca saxda, wax kale u dhiib.
Kwani baba yenu amemeza memory card? Wewe unaitwa nani?
Mohamed.
Mohamed.
Ana Suleeqa.
Hebu kaa chini.
Wacha nabadilisha jina.
Unabadilisha jina kwa una adabu, unafikiria jina ni nguo unabadilisha.
Abe afka kula hadlaysa maxaa waayday?
Oria.
Maxaa dhahday?
Usiongee mbaya.
Na kwanza nimeuliza mama yenu ako wapi?
Mshakufa mama, wachana na mama.
Mama amekufa?
Wewe tafuta mama.
Unataka nini mama yetu?
Mother.
Na mbona mko wengi?
Unataka nini?
Unajua Duale alisema mzae wengi.
Amesema nini Duale?
Duale amesema mzaane wengi.
Duale anatuita.
Lakini sasa alikuwa anaongelea juu ya wale watu wa Kamuthe unajua. Sasa nyinyi mnakuja kuzaana Nairobi.
Mudaygaas uu sheegaya aabbo waa kee?
Hata sielewi Kenya unasema
Hamjui
Wuxuu ku wadaa tuuladii oo ariga noo jooga.
Aan ka soo guurayno aabo.
Aabbo ninku yuuna khiyaamin, ninka naga ilaaliya.
Wewe mimi sitaki. By the way, unajua mmenisumbua sana nyinyi. Mlikuwa mnafahamu kuja kwa ofisi yangu ndio nifanye census.
Sabuni umeingia nyumbani anatuambia kitu.
La.
Mzee,
Lagama qaadayo ilmahayga sawir. No.
Hatukubali.
Said no.
Hatukubali.
Said no.
Census.
Said no.
Hebu mkae chini kwanza tumalizane na hii kazi.
Tumekataa.
Farisuna de abo.
Ya, ma fadhiisanayno, guri nooga bax dhahaya.
Maxaa u fadhiisanayna?
Unajua nitakasirika nipige simu saa askari wakuja hapa.
Piga sasa.
Annaga xafiiska imaanayna muxuu noo soo doontay?
Even my dad is askari.
Huyu.
Yeah.
Askari.
Can beat you.
Huyu askari yenye
SKX Before.
Ex askari. Zamani watu wa zamani.
Before.
Wenzako wako na ex wasichana, wewe uko na ex askari. Hey,
You want ya karatasi ya askari?
Wewe ulioa ukiwa na miaka ngapi? Muulize baba yako hivyo.
Goma gustu kuda.
Abba dhawaan.
Mlikuwa mnafaa mkuje kwa ofisi pale mnanikasirisha. Sitawahesabu, kwanza mnafaa kunilipa. Unajua hivyo?
Kuja kuja.
Mnilipe basi, mnilipe, sitaki mchezo, nataka pesa mimi.
Kuja Atoy kuja.
Hii kazi
Wewe chini yako na nini?
Bidar, bidar.
Ah, bidhaa.
Mnaita jina gani?
Ab intee qoran? Wax fiican miya?
Waxanaaqe.
Hawl fiican miya?
Soomaalida
Soomaalida ma la badinaya? Aab waxaad tidhaahdaan aabbahayo qoysas kaluu leeyahay.
Abo ma qabtay.
Aamus waa ku darsanaynaa.
Hay.
Akona bibi.
Aabe 20 naag uu qabaa ku qoran.
Wazazi wangu ongea Kiswahili nitakupiga.
Okay, he has four wife.
Four.
Yes.
Kwani Msomali mko na tabia gani? Four.
Yes, alhamdulillah. Sema ala mashallah.
Si Mungu anakubali.
Sema mashallah.
Sema mashallah.
Four wives.
Yes.
Ako na watoto wangapi?
20 kids.
Ah?
20.
Yes.
Ah, wewe.
20, 20, 20.
If you add 3 plus 3,
That's true. Yes.
23.
Yeah, we are
23 plus
Mtu mmoja.
Yes.
Yes. Angalia face yangu.
Bado.
Babako ni idol aje mpaka ameamua tu kupata watoto hivyo 23.
Yes. Akiwa mdogo ndio ameingia.
Hebu hiyo pesa mwambie pesa baba yako anilipe pesa ama mimi niende.
Lacag ah.
Lacag uu rabaa aabo ninka.
Ama nipigie chief kazi sasa hivi mwambie.
Wale way daaliseen ina lacag
Waa war aab maxoog ba.
Ama ni xiru ley.
Hana xiro aabe.
Ah? Amesema analipa ngapi?
Amesema atalipa. Amesema hana pesa sasa.
Haya, hana pesa.
Kama hana pesa, Anipee msichana mmoja niende na yeye.
Kesho ama kesho kutwa. Au.
Gabadhi sio kule.
Ah ah.
Nataka msichana ama pesa?
Ah ah. Sina pesa.
Lakini hiyo pesa imetoka wapi?
Eh.
Sasa ni free bana.
Pesa.
Sasa na kamera na sasa
Inafanana fanana ile atu.
Kamera serikali imeamua sasa hii ni capturing. We, kwanza sasa hii mmenifanyisha kazi mbaya sana. Swali ya mwisho kabla niende haraka haraka, namba ya simu. Unajua serikali mnafaa mpigiwe simu muone kama mmehesabiwa nyinyi watu. Namba yako ya simu kwanza, mimi najua 07. Harakisha.
998877.
Eh, msichana kunaambia kushinda nini Revatara.
6641.
We, mimi nimeenda na mulale salama. Wewe sitaki namba yako, unakaa umechapa. Mlale vizuri na mlale kwa hiyo sitting room. Baba nalala aje na watoto sitting room. Yo Somali pia. Nafaa nini bana?
Ah, maxaa u dhiibtay?
Nambarkaaga u qoray.
Waa kugu ogaa geesinimadaas aabe, anaa kugu dhalay.
Unajua leo tulikuwa tumepewa homework to translate in Kiswahili. My grandfather ate your tomato.
Ah, hiyo ni rahisi. My grandfather ate your tomato.
Eh.
Babu yangu amekula nyanyako.
Ah, Ukweli?
Si ndio? Eh?
Ah ah, hujui kizungu wewe.
My grandfather ate your tomato. Kwa Kiswahili, si babu yangu amekula nyanyako.
Ah,
Hebu andika hivyo kesho usaishiwe. Sikia huyu.
Finally, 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 the man who has been missing for 10 good years is back. And today we are all here to just hear what he is going to tell us. And you, as you are going to see, he is back as a changed man. We are just here today to confirm to you That the man who was before known as Shatta Bidare, because of his looks or because of his financial crisis, is back with money. He got the bag, he got the papers, he makes his paper, and you are going to see when he comes on the stage.
Mpenzi mtazamaji, hayawi hayawi huwa na aliyechana mbuga wakati alipozozana na Yusufu ambaye alikuwa akimchumbia dadake Shata Upara au kipenda Shata Bidare. Siku hii ya leo amerejea. Tuko hapa ili kukujuza yaliyojiri alipokuwa akichana mbio hiyo, na sasa hivi tunamwongoja. Tumekaa kitako, nasi tutakujuza alichokuja nacho.
Halkan maanta waxaan u joognaa oon ku sugaynaa ninkii lagu magacaabi jiray Shatta Bidaare oo 10 sano ka maqnaa waddanka, dibna maanta ugu soo noqonayo. Annaga iyo wariyaal kale waxa uu la soo noqday ninkii oo la la'sanaa magaaladan muxuu kusoo kordhin doonaa? Ninkii waxaa la yidhi lacag badan buu magaalada ka soo qaatay, Maraykankuu ka yimid. Wararkaasoo dhan ayaan idiin haynaa oo asaga ka waraysan doonaa. Nala socda idinkane.
Gurbaa akka beekaniin Shaataa Bidaarre, Shaataa Bidaarre, Shaataa Boddaa ka beekaniin ka ganni 10 al jiru ka guyyaa dheengaddaa inni dura dheete yaal isaa ka guddaa kaanii akkasiiftu guyyaa har'a kan wanti nu eeguu jiru isa ka guyyaa har'a kan inni illee gaddeebi'uu fedhu akka himanitti lafa olii sana gaddeebi'uu jiru guyyaa har'a kana armatti eeguu jirna. Akkasiiftu ni cuftummaaftu fi warra keenya cuftummaa kan waliin jiru kan warra miidiyaa kan cuftummaaftu armatti eegne guyyaa har'a kana waan inni al jiru nufti waan inni dheetee fi waan inni gaddeebi'uun arma nurraa eegadhaa sannedha.
That he is going to come in a minute from now, and we are just here lined up ourselves, and we are going to make sure that you are going to know what exactly he has to tell you, because of course the people have heard that there's a lot of changes that have occurred in his life.
Guduhu ku jiraa Shatta Bidaare. Waxaan hadda sugaynaa inuu banaanka usoo baxo. Ninka 10 sano maqnaa, warar badanna hadda ayaan rabnaa ninkeena daawanaysiin Shatta Bidaare oo mar hore loogu dambeysay.
He has the money, as he said.
Mtazamaji, tutakuwa tunataka kujua alikuwa ametoroka wapi.
Of course, now I got the information from my other colonels that he's coming out, and he came out with some of the bodyguards here also on set.
Shata Upara kidogo kidogo.
Okay, excuse us, sir. Can we please talk to him? Can we please talk to him, sir? Excuse us, excuse us.
Wasemaje?
Can we please talk to him? Please, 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 please.
Wait, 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 wait.
Let us talk to him, please.
Hold up, hold up, my nigga.
Allow us to talk to him.
Hold up, hold up, hold up, my nigga.
Allow us to talk to him, please, please, please. Let us talk to him.
Hold up.
Shata Bidare.
Please allow us to talk to him.
Maxaa kusoo kordhisay maqneed?
Please allow us to talk to him.
One person at a time, please. One person.
Okay, allow us to talk to him.
Maxaa kusoo kordhisay magaalada? Waxaad maqneed 10 sano.
Hello, sir. Can I please?
That's the language barrier. Don't do that shit.
Bidare.
Okay, the time we have been waiting for him.
Naona umerudi. Shata Bidare.
Wait, guys.
Mudane, waxaan kaa codsan lahaa inaad
One person at a time, please. Hold up, hold up.
Shaataa Boddaa mutamaare taa'ee.
su'aalahan ku weydiinaya iiga jawaabtid. 10 sanaad
You first. You
Okay,
maqneed, maxaa soo kordhisay?
first.
thank you, thank you, thank you, sir. I hope you're doing good. You have been absent from the town like 10 years from now.
Yeah, I'm good, man. Yeah. I know, man. I know.
And today we can see you are changed, man. We can see there is security.
Yeah, everything.
I can see there's bling bling on you. Please tell us where you have been and what's up.
Yeah, man, nigga, I got you. The last time I ran away, man, I went to United States of America. As you can see, nigga, I'm bowling high. Your next question.
I mean, come on. You're doing what? You're balling?
Yeah, I'm bowling high, man.
Like when we knew you, you were just 51 kgs, and we can see already you're just 51. Of course, I can see your bodyguards are here, but no, I'm just doing my profession, sir, please.
Nigga, you want this nigga to deal with you? Get all the way, man. Get all the way.
Shata Bidare, nilikuwa nimesikia Shata Upara.
What did you just call me, man? My name is Johnson Shatta, man.
Oh, kunradhi, kunradhi Mr. Sir Johnson. Nilikuwa nasikia kuna uvumi kuwa ulikuwa umeletwa na vumbi.
Thank you.
Ulikuwa umeletwa.
Pardon? I think I forgot that shit. What was that language? Come again?
Anatumia lugha ya Kiswahili Shata Bidare.
Uh-huh. Slowly, please.
Sijui kama unafahamu.
Yeah.
Tulikuwa tunasema kuwa ulikuwa umetoweka miaka 10 iliyopita.
Uh-huh.
Sasa ni nini kilichokurudisha? Nasikia ni vumbi ndio ilikurudisha.
Yeah, actually nilirudishwa na vumbi kusema tu kweli. Wacha let me, I've been a good guy. Let me use Swahili so that you can understand. You ain't that like this nigga. Venye nili So what were you saying?
Shata Upara, ulikuwa umeletwa na vumbi nasikia.
Waa imaatay warka maa noo sheegtid?
Of course, please allow us to talk to him.
Waa imaatay inaad
Allow us to talk to him. This is a guy who was missing for the past 10 years. Can we please talk to him, sir? Can we please talk to him?
waxaa u timid inaad sheegtid, maxaa ku diidan tahay?
Sir, come on, let us talk to him.
Shata.
Let me back to you, man. What were you saying, bro?
Nasikia ulikuwa umeogopa ukaletwa na vumbi.
Yeah, vumbi ilinirudisha, but nilienda huko nikafanya mabiashara. As you can see, I'm balling high, I'm rich. In fact, napanga kununua Eastleigh roundabout hapo ikuwe tu yangu.
Na mbona hujanona?
I'm done with you.
Of course, yeah, you are still 51 kgs, sir. You can't donate blood. And I can see, of course, your securities are somehow agitated by what I just out for like 10 years, and you're today back, you still look 51 kgs.
Yeah.
You are financially made up yourself.
Yeah.
I can see your security is tight. But please, can I know what is that? What are you doing?
Yeah?
What does that? What is that?
What's what?
Maxay tahay lacagta istiraashada laga dhiganayo?
I don't want to be offensive.
Ma xagga laga isticmaalaa noocaas?
Let me get to this guy. You've been asking so many questions.
Maxay tahay su'aalaan ku weydiinaya anigaa ka soo horeeyay ina ii jawaabto isku day.
Hold up, hold up. Okay, let me.
Mudane, codsiyaan wataa. Waxaan ku weydiinaya waxay tahay Shatta Bidaar 10 sanad ka maqneed magaalada,
Haye. Shatabida rewa liga bedele de hunno.
maxaa lagu Johnson.
Shata Johnson. Aha, sasa I know.
Haye, maxay tahay waxaa la soo laabatay marka?
Maxaan la soo laabtay Maraykankan anoo cararay orod ku gaaray siigaa soo celis daraad dhacde an quruxdana maxaa la dhahay Suldaan Sarar waxaan isku nah saasaan u imaaday.
Haye. Haye. Haye.
Maxaan kuu qabtaa walaal?
Nimankan ka waaweynna maxay ku yihiin?
Waa shaqaan qore.
Way ku shaqeeyaan.
Waa Shata, sorry, Shata Johnson u shaqeeyaan.
Shata Johnson u shaqeeyaan.
Ya.
Ayo guyyaa har'a kan maanti gad deebisi.
Maxaad marka ninka cadowgaaga ahaa maxay tahay marka waxyaabaha aad ka qaban doonto oo kaa buriyay magaalada?
Ninkii magaalada igu biri maanta daraadiis aan u imaaday meeshan aniga asaga waa dadkan gadaal arkayso asaa usoo watay no.
Ayo guyyaa nam kan maanta cufee dumii waan dhufka.
Oh, ni nyumba niko nazo, kama ni nyumba niko na nyumba kama 10 hivi huko Miami.
Boss. Boss waan si gaafadhe maanta cufee nam kan yoo gad deebisi.
Kama ni gari unaweza angalia nyuma yangu.
Boss, sijakuuliza gari, nimekuuliza umerudi juu ya nini?
Na nikuuliza mbona unatumia mic ya DJ kuni interview? Hebu toa kitu hapa.
Sir, you are very offensive. You cannot talk. He's a professional journalist. You can't say that to him.
Get out of the way, niggas.
Come on, please. No, please.
Hold, get over there, man.
Ulikuja juzi na pesa umebadilisha lini?
Sir, please, let us talk to him. Let us talk to him. Allow us to talk to him.
Shata Bidaare ayaa imaaday
Allow us to talk to him.
Agartanii baa shataa bidaa reedhan shataa
haddeertaa waxaad moodaa
Of course, he's very aggressive, as you can see. He doesn't want to talk to the professionals, and we are here today.
Hey, Shata. Shata umerudi. Shata umerudi. Wewe, wacheni, wacheni, wacheni. Kuja. This is the guy I was talking about, man. Ulinifukuza ukafikiria naenda wapi? Look at me now. I'm back. Wacheni naye kuja. Kuja hapa kwanza. Leo lazima nikutese, lazima leo nikutese. Ile siku ukinifukuza ulifikiria aje? In fact, una kazi siku hizi? Give me this. Vaa hii, vaa. Vaa hii. Wachana naye, wachana. Nataka kuwa nyuma yangu huyu. Mara unanibeba juu, mara unanifukuza. Thank you. Lakini hiyo mbio yake ilinisaidia. Ni vumbi tu ya Rayvanny ilinitoa hapa. Wewe vaa hizi vitu. Ish. Kulikuwa na kioo. Let me shika. Hurry up my friend, or I will fire you before I even employ you. Hurry up. Hurry up. Nyuma yangu. Piga saluti. Nini mbaya na wewe?
Piga saluti.
Nyuma, nyuma, nyuma. Go back to business. I'm back. Let's go guys. Make sure usiongee na hawa watu. Hawa watu wametoka majuu, si ligi yako. Hii tabia unarukaruka section 3, hawa watokangi huko. Hata wase wa Karen nimewatoa majuu ya Karen ya huko. Msikia? Na ufunga nini hii ni kufuta kazi.